Karibu kwenye Red Carpet ujifunze mengi kuhusu mapenzi, mahusiano, urafiki, uchumba, ndoa na ushauri, namna ya kudumisha mahusiano na kutatua migogoro ya mapenzi kutoka kwa Dr. Sule kwenye Red Carpet.
Kipi ambacho mwanamke anapaswa kukifanya ambacho kitakwenda kumtengenezea mapenzi mazito kwa mumewe, ambacho kitakwenda kumfanya kwa namna moja ama nyingine awazwe zaidi ama akumbukwe zaidi na mumewe? Kwa jambo la kwanza ni kuweza kutambua hilo, lakini pili, kuangalia tekniki nzuri zaidi ya mwanaume kuishi naye. Mwanaume anapenda mwanamke aliyechangamka. Yaani ukitaka kuishi vizuri na muda mrefu zaidi mwanaume akufikirie, basi ni lazima kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako uwe unachangamka, usiwe mkimya tu. Wanaume wanaumizwa mno na ukimya. Leleza, wanaume wanahitaji kuona, wanahitaji kusikia kile ambacho anachokifanya kwa ajili yao, wanahitaji kuona wanajaliwa, wanahitaji kuona kuwa wanathaminiwa katika ndoa zao, wanahitaji kuona kuwa kile ambacho wanachokifanya katika mahusiano yao, katika ndoa zao kinatambulika na mwenzi wao. Sasa utakitambuaje hiki na utamuoneshaje mwanaume kwa vitendo kama wewe muda wote tunakuwa mpole mpole tu nyumbani? Tafsiri yake ni ngumu mwanaume kukuelewa. Na maana wakati mwingine unajikuta ukiwa mpole inaweza kukusaidia ukakaa muda mrefu zaidi kwenye ndoa, lakini ukiwa mpole, angalia, mara nyingi unakuwa unaumia zaidi. Yaani unakuwa na mambo kibao, unakuwa unaumizwa tu. Maisha mabovu mabovu yanaenda, unaona raha kuna kwenye ndoa, ndivyo hamgombani, lakini ile hali ya kujihisi sasa nipo kwenye ndoa haipo. Sasa lazima ili mwanaume awe karibu yako zaidi na ili mwanaume aendelee kukumbuka zaidi, basi uwe mchangamfu, uwe unachangamka. Na maana kwamba wakati mwingine anaporudi anajua kabisa kwamba nakwenda nyumbani huku nakwenda kukutana na vituko, nakwenda kukutana na nyimbo, nakwenda kukutana na ngonjera, nakwenda kukutana na maneno matamu. Ndicho ambacho wanaume kinaweza kumfanya akawa karibu zaidi na wewe na akakufikiria muda mrefu. Yaani uwe ni mtu ambaye uko mchangamfu, mtu ambaye unajua kujiseti kutokana na mazingira. Huku ndio tunaita kujiongeza, kwa sababu kuna mapenzi ya kawaida alafu kuna mahaba. Sasa ni lazima mwanamke utengeneze mazingira ya kuruhusu haya mahaba yatawale mahusiano yako. Usiache tu mapenzi, kwa sababu hayataweza kusaidia kwa kiasi kikubwa zaidi. Tunapozungumzia mahaba tunasema ni vile vikorombwezo kwa namna moja ama nyingine ambavyo vinavyomfanya mwenzi wako ahadaike na wewe, vinavyomfanya mwenzi wako achanganyikiwe na wewe, vinavyomfanya mwenzi wako muda mwingi zaidi akae na kukuwaza wewe. Kwa hiyo kwanza ujengwa katika ucheshi. Ucheshi, usimuone aibu mumeo. Hata kama na umri wa miaka 60 wewe una miaka 20, si umekubali akuoe? Linapokuja swala la mapenzi, wewe na mumeo ona uko katika umri mmoja. Yaani kama na miaka 35, wewe una miaka 18, kwa sababu tulishakubali kuoana naye. Linapokuja swala la hisia, linapokuja swala la kujiongeza, ondoa miaka yake yote ya juu. Sema wewe na mumeo mpo umri mmoja. Iambie nafsi yako, iaminishe nafsi yako. Hii itakupa nafasi zaidi ya kukupa wewe mwanda mapana zaidi ya kufanya baadhi ya mambo ambayo yatakwenda kuweka jambo katika nafsi ya mwenzi wako. Kwa ni swala la kimsingi zaidi kujiongeza. Anapokuja yuko mume, yani akiwa yuko njiani nawaza kuanza, anawaza kwamba leo mke wangu atanipokea kwa staili gani. Yani ndio kile mwanaume, unajua unapokuwa mko mcheshe, akiwa anarudi nyumbani anakukumbuka wewe. Hii inasaidia wakati mwingine anapokana na vibinti huko kwenye daladala, hata simfikiri ama simakinike na binti. Anapokuwa huko kwa ofisini, muda wa kazi unapofika kufunga, asiwe anafikiria leo nimsubiri nani nimpe lifti. Afikirie tu saizi mke wangu huko, sijui leo ninavyomjua mwanamke yule kwa vituko, sijui ameandaa kitu gani. Kwa hiyo mwanaume anapigwa kwanza kwa kupitia macho yake. Hakikisha unafanya mambo aone. Mwanaume anaamini zaidi kwenye matendo. Kwa ninachokifanya kisibaki moyoni tu, mume wangu nampenda, nampenda. No, mwanaume anataka kuona. Ndio anaamini, anataka kuona, ndio anachanganyikiwa. Kwa unaweza kujiset kwa kujiongeza kwako kuanzia kwenye maandalizi ya mapokezi. Kuna siku hapa nilieleza, wako baadhi ya wanawake wanaishi wenyewe, lakini cha ajabu unaishi na mumeo na bado unashindwa kuperform vizuri. Mumeo na wanawake wengi huko nje, mumeo hatulii nyumbani, ndoa yenu vurugu tupu. Ni mwanamke wa ajabu mno.
Kama mnapata nafasi ya kuishi vizuri na mume wako, mpo wawili tu ndani ya nyumba, ama hata kama mko wengi lakini mko na eneo lenu kubwa tu ambalo linakuwezesha kufanya kitu chochote, alafu bado akawa mwanamume anakusumbua. Kikawaida mtu kama wewe tunasema una matatizo. Kwa hiyo jiongeze katika swala tu la mapokezi ya kawaida. Mume anapokuja tayari ushajua sasa saa 10 mume wangu anakuja, unaanza kujiseti. Unaanza kujiseti. Unaanza kujiseti kwenye mavazi. Acha kumpokea mume kishamba. Kuna siku hapa nilizungumza, tunapozungumzia kujiongeza pia ni kufanya tathmini kwa hawa wanawake ambao wanaiba zaidi waume za watu, wanafanikiwaje? Si tu mchukie, hapana. Kwa sababu umesikia let's say sehemu mtu fulani ana tabia mbovu, ama sehemu fulani kuna watu na cha msingi angalia zile tabia zao ni zipi, ili zikusaidie. Kwao ni mbovu, kwako ziwe njema, zenye kumrudisha mume wako ndani, zenye kumfanya mume wako muda mwingi akufikirie, zenye kumfanya muda mwingi mumeo afurahie kwa nawe. Kwa hiyo hizi za watu hao wengine mnaota sijui machangodoa sijui wakina nani, kimsingi tuachane na tabia zao, lakini kuna yale mambo ambayo anayafanya, hebu yachukue yafanye kwenye ndoa yako na mume wako, ili yakusaidie kumfunga mume. Leo hii ni ajabu, kwa hiyo kwenye nyumba wewe na mumeo mnaishi, unampokea mumeo na mabaibui. Yaani anakuja mumeo anarudi kazini, anakukuta haueleweki, umevaa mabaibui, umejifunika mpaka sura, hueleweki. Then unasema mume wangu hatulii nyumbani. Atapata wapi huo muda wa kutulia nyumbani? Huo muda utaupata wapi? Hawezi kupata. Yaani kuna kipi kinachomshawishi atulie nyumbani? Lazima utengeneze mazingira ya kumfanya mumeo arudi kazini mapema, na lazima utengeneze mazingira ya kumfanya mumeo atulie nyumbani. Kwa kwanza ni maandalizi. Vaa vizuri. Napozungumzia kuvaa vizuri, lazima utengeneze mazingira, baadhi ya maeneo yako ya mwili yawe wazi, iwe rahisi zaidi kumvutia mwanaume, kwa sababu mwanaume anahadaika zaidi kupitia macho yake. Unaposikia wanawake wengine huko nje, kikubwa macho ndio yanamwandaa wakati mwingine. Kwa kuna nafasi kubwa zaidi kwanza kudanganya macho ya mume wako kwa mavazi yako. Vaa vizuri, paka perfume yako nzuri. Huna basi vaa kanga laini zile zinazo shilingi 4000 sijui ngapi. Kuna kanga nyingine laini mno, zinaonesha baadhi ya maeneo, yani kabisa. Kama ni kanga kwa chini basi vaa moja tu pap, pande mmoja. Yani iwe rahisi zaidi wakati mwingine unapopiga hatua hata sehemu ya maungo yako yawe nje. Maana wakati mwingine kitu ambacho kitakusaidia zaidi kumfanya mwanamume akufurahie zaidi ni kumtengenezea mazingira mwanaume, ama kujitengenezea mazingira yani usiwe mathalan nataka kusema nini sijui kwa Kiswahili. Yani kimsingi inabidi umtengenezee mazingira mwanaume asiyotegemezi tu kwenye tendo. Napozungumzia neno tegemezi, na wakati mwingine unajikuta kwamba mwanamke ushiriki tendo mpaka mume aombe. Ukiona umefika hiyo hatua, mamangu, penzi lenu lina changamoto na bado hujajua kuwajibika. Mwanaume hufurahia zaidi mapenzi ama tendo la surprise, tendo ambalo hakujipanga nalo, ndio mwanaume hufurahia zaidi, na ni tendo ambalo linakaa muda mrefu kwenye kichwa cha mwanaume kuliko ni chochote. Tendo ambalo hakulipanga. Yaani ametoka zake ofisini hata hajui vipi, ameshangaa ghafla tu, hey, kashituka tayari mshichapana. Inakuwaje hii? Ni mambo ambayo huwa wafurahi. Sasa inakujaje haya? Ni maandalizi ya kwako wewe mwenyewe. Ndio umevalia vizuri, kango chako laini nzuri, una kanga yako moja, nyingine mpeka hapo kwenye kifua, baadhi ya maungo mengine yako nje, paka kawanja kako vizuri. Nasikia mlango unagonga, unatoka unakwenda kumpokea nani? Kumpokea mume. Nyumba nzima inanukia, unanukia vizuri. Kisha fungua mlango tu unajitia uchizi wao. Oh, unajua, yani lazima ndivyo wanaume ambavyo wanavyotaka. Hata kama mwanaume unamuona anataka, no, si kweli. Anachozungumza na kilichopo ndani ya moyo wake. Anaweza kukueleza hivi kama ni mambo ya kizamani, lakini moyoni mwake hivyo vitu vimemfurahisha. Na wakati mwingine wengine huelezea mpaka watu zao kwa kazini. Oh, bwana nilienda kwa mke wangu, hey, ilikuwa hatari yule mwanamke sasa ataniua yule. Ah, mwanamke ataniua yule. Kwa kuna mazingira, tokea mumeo kabisa, wao, unakwenda unamrukia, ulishajua baadhi ya maeneo yako wazi. Unakwenda unamkumbata kwa dakika kama 3 hivi bila kumwachia. Lengo ni nini? Lile joto lako la mwili Kwa sababu umevaa nguo nyepesi, lipenye kwa mume wako, ile harufu ipenye kwenye pua yake. Kawaida imchanganya mno mwanaume. Kwa kiplasi lile joto ambalo lipo analopokea kupitia kwa mwili wako, plus harufu nzuri ya waridi, sijui ni ya perfume gani ambayo umeipaka, kawaida hupelekea kichwa cha mwanaume kuzunguka mno. Yaani lazima katika mazingira kama mwanaume mvuruge kidogo. Na katika mazingira kama haya, kawaida sasa unamtengenezea ile hamasa ya kuwa na hamu kushiriki tendo. Tayari umemrukia vizuri, tandika busu moja zuri hivi, mpige kadenda koko juu kwa juu. Yaani unajua lazima utengeneze hayo mazingira. Automatic ukajikuta hata kama jamaa alikuwa na begi anaanza kuweka chini, kama alikuwa na nini anaanza kuweka chini. Tayari ukishamuona hivyo sasa tayari joto limeshaanza kupanda, unajua okay, sawa, huyu nikifanya masihara anaweza akamaliza hapa pa mlangoni. Mwache. Mwambie haya mume wangu, sasa twende, nenda sehemu ambayo ulimwandalia. Kama ni kwenye mswala, kama ni kwenye kiti, mweke, mwambie karibu mume wangu nyumbani. Anza kusindikiza na maneno mazuri. Mwenyezi Mungu mwanamke amekupa uwezo mkubwa zaidi. Wataalamu wanaeleza mwanamke kwa siku ana uwezo kuzungumza maneno yasiyopungua 25,000. Mungu hakukupa tu haya maneno uende uzungumze umbea. Mungu hakukupa haya maneno uende ukazuria watu. Alikupa uwezo mkubwa zaidi wa kuzungumza kwa ajili ya kumshawishi mumeo, kwa ajili ya kumliwaza mumeo na kazi kubwa ambayo ametoka kuifanya kutafuta riziki kwa ajili yenu ndani ya nyumba. Tumia hayo, tayari mume ameshakaa. Mwangalie na jicho lako lililopendeza kwa wanja, jicho ambalo limelegea, karibishe, mkalie mbele. Sio weka chini pale baba kwenye mswala, mkalie mbele. Alafu kama hujui vile, si umevaa huku nguo moja? Kwa sehemu ya paja itakuwa iko wazi. Mtazame mumeo. Wakati huo chakula kipo kwa pembeni. Mimi mume wangu karibu nyumbani. Nimefurahi mno umekuja. Nilikuwa nikiomba Mungu tutoka asubuhi. Umeondoka salama, basi urejee salama. Nimefurahi mno baada ya kukuona tena kwa mara nyingine. Maana unajua nina wivu kwanza huko mtaani. Maana siku hizi wanawake na wengi hawana waume siku hizi, wanawake wako wengi. Nilikuwa naogopa kuibiwa. Handsome kama weye, si nini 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 nini. Na unajua kuna maneno mwanamume yanaendelea kumwingia moyoni mwake akikutazama na namna ambavyo alivyovaa na harufu ambayo anaipata yeye, namna alivyo nzuri, unazidi kumchanganya mwanamume. Unamwambia karibu. Unamwona mwanamume anaanza kupatapata shida. Kama alikuwa na tai anaanza kuvua tai, tai lenyewe alivui kwa taratibu. Unajua hapa huu tayari joto limeshapanda. Unamwambia tulia baba. Umefika nyumbani, kazi yako ishaisha. Hapa palipobakia ni kazi ya kwangu mimi. Mvue tai mumeo, vua socks taratibu, mvue shati, weka pembeni. Bani, ulaze chakula tayari kimeshaisha. Chakula tayari. Amini hawezi kula chakula hicho hata siku moja. Ila unapofanya hakikisha pia mlango umefunga, kwa sababu ni mazingira ambayo unayatengeneza ambayo mwanamume muda wowote anaweza fanya tukio. Na hili tukio kawaida ndio linakaa kwenye kumbukumbu kubwa zaidi ya mwanaume. Yaani moja ya matendo ambayo wanaume huwa wafurahia namna hiyo. Ushatengeneza mazingira mazuri pale, kweli anapokuhitaji legea. Usianze kumletea ugumu, legea. Anapokukamata legea. Kila anapokukamata unazidi kumlegezea macho, hakuachi salama. Hakuna huyo mwanaume. Yaani hawezi kukuacha salama. Anajua sasa hapa leo mimi shetaitika hapa leo. Kwa hiyo automatic katika mazingira kama hayo unajikuta automatic lazima hawezekani. La akajikaza kaza, njaa inamuuma na kula, basi naye mkalie mbele yake. Mguu mmoja umenyoosha, unamgusa mgusa mguu wake mmoja, unamtekenya tekenya hivi, huku unamwangalia, akikuangalia jicho limelegea, akiangalia kule mguu unaguswa guswa, akikuangalia hapa nakuta kapaja kako nje, anazidi kuchanganyikiwa. Yuko chakula hakipiti. Yaani hawezi kula chakula malizi. Utaona chakula kinakwenda, yani anajilazimisha hivi. Joto tayari limeshapanda. Anawaza huyu mwanamke ananitaka nini leo tobarabi. Kwa kwenye mazingira kama haya automatic lazima umsababishe umfanye mwanaume awe na hamu zaidi ya kuwahi kurudi nyumbani. Kwa hiyo ni mifano, na kila siku natakiwa ubadili staili mpya, si kila siku nakumbatia tu. Lazima ubadilishe staili mpya. Siku nyingine let's say umekuachia fedha, umemake kidogo, umekwenda zako sokoni, kanunue angalau hata ka singlet, kanunue hata ka boxer, kanunue chochote. Au mume unajua anapenda nini, kama ka chocolate anapenda, kanunue chocolate. Siku nyingine anakuja namwambia hapo, kisha ingia ndani anamwambia fumba macho. Fumba macho hiyo, unamkamata mkono.
Nampeleka sehemu, naenda kwamba fumbua mdomo, unamweka chocolate afu unamwambia fumbua. Yaani ni vitu vya kawaida mno ambavyo kwako na visi ni vya kipuuzi mno, lakini viko na faida kubwa zaidi. Mfano leo mwanamume mmoja alinitafuta akaniambia, Kasule, mimi nasikitika sana. Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia nina mchumba wangu. Huyu mchumba wangu nimekuwa nikimtupa pesa kila siku, nikimtumia kila ambacho anachokitaka. Cha ajabu Kasule, mimi hajawahi kununulia hata singlet ya 500. Hajawahi kununulia hata pipi. Kasule, hivi mwanamke kweli mwanamke gani huyu? Kamwambia, ananiambia kawaida ananipenda anavyoonyesha, lakini kwa nini mbona mimi nafanya? Kwa hiyo akaingia kuna kitu fulani kinaitwa love language. Akakigusa hapa. Love language, ambayo pia kimsingi wanawake mnapaswa kumakinika nayo. Shida wanawake wengi zaidi wanavyofahamu wao kwamba wao ni watu ambao wanataka wapewe tu, ndio wanastahili kupewa, mwanaume anastahili kupewa. Mnakosea mno, mnafeli. Mnafeli sana. Hakuna kitu kizuri kama kumnunulia mwanaume kitu. Kinatengeneza kumbukumbu kubwa sana. Nunulie mumeo kadri uwezo wako unavyoruhusu. Mashati yake ya kazini lazima upambane nayo, kuwa na mashati yako kadhaa. Akivaa akaenda kazini huko, wakati mwingine akisifiwa amependeza, akili zake zote zinaruka zinakuja kwako. Akisifiwa hivi akili zinaruka, anakukumbuka kila anapolitizama, kila anapolivaa. Kwa hii nayo inasaidia kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni lazima utekeleze hilo. Na kwenye love language kuna mambo mengi mno. Lakini love language ya mume wako utajuaje? Angalia, kuna vitu mume anapenda sana kukuletea bila msukumo. Yeye mwenyewe tu anapenda. Tafsiri yake naye anataka umfanyie hivyo. Kwa hiyo usibweteke tu, unaletewa tu kila siku unaletewa, alafu kesho mapenzi yamekuja kufa na lalamika. Na wewe lazima utoe. Kama anakuletea tu humpi, au unajua kuna vitu ambavyo watu wanapaswa kuvijua. Mfano hawa wanaiba waume za watu hawa. Hawana kitu kikubwa wanajua wanachokifanya. Ila ni mambo ni hayo hayo. Wao wanachokifanya kikubwa zaidi, hawa nazungumzia hawa wezi wanaume. Maana ni mwizi ambaye baadaye anakuja kumfilisi mumeo mpaka mume anapata akili anarudi kwako hana hata senti. Wanachokifanya hawa si kweli kama wanaroga kama watu wanavyozungumza, si hawarogi hawa. Wanachokifanya wao kwanza namwaminisha mwanaume. Kwa sababu taswira iliyojengeka wanawake ni watu wa kupewa tu. Sasa yeye cha msingi anachokifanya kikubwa zaidi anapoanzisha mahusiano na mwanaume, kawaida mwanzo huanza kumgharamia yeye. Yeye wakati mwingine anaweza kumuita twende zetu town, akaenda akampiga na shati, bana leo twende zetu Forodhani. Wameenda ametumia mwanaume anatoa pesa, anamwambia hapana nitalipa mimi. Kesho amemkaribisha kwake, amekuta amemwandalia samaki mkubwa, chakula kizuri. Kesho kutwa ameenda kwake. Sasa kwa akili ya mwanaume ya kawaida anawaza, hivi huyu mwanamke ana namna gani? Ina maana kama mke wangu angekuwa kama huyu, mimi ningepata raha zaidi, ningewe niko mbali. Akili ya mwanaume inaanza sasa kubadilika. Akienda huko anajaliwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo vinamfanya taratibu zaidi mwanamume kuanza kubadilisha mawazo na kumwamini yule mwanamke wa nje ndo ambaye anampenda zaidi kuliko ni mkewe humu ndani. Kwa nini? Kwa sababu mkewe haoni akifanya vile vitu. Hajawahi hata siku moja kununuliwa kitu. Lakini mwanamke mara kaja na kiatu leo, mara kaja na kisinglet, mara kaja na hiki, mara kampika chakula kizuri. Mwanaume hata haulizwi hela. Wakati wa kila siku unafanya kazi, lakini kila siku hela ya chakula atoe mumeo, hata mara moja moja kupika mume aje ale. Pia inakuwa ni changamoto. Kama hufanyi kazi tatizo. Lakini wako wengine wanafanya kazi, lazima wanazibana tu, alafu bado wanataka mapenzi yao eti yaendelee, yadumu zaidi. Yatadumu wapi bila kujibrand kwa mwanaume? Nani amekwambia mapenzi yanadumu kwa staili hiyo? Kama hujibrand, mapenzi hayawezi kudumu kwa mwanaume kwa muda mrefu akiwa yako na furaha. Lazima tu baadaye shida ije itokee, ama ile ladha halisi ipotee. Mnajikuta mnakaa tu siku nzima hujafurahishwa, maisha yanasonga kwa sababu ya hayo mambo. Kwa hiyo lazima mwanamke ujibrand. Katika moja ya mambo ya kujiongeza kwa mwanamume, mwanamke unatakiwa ujibrand kwa mwanaume. Kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, siku umepata, tumia tu mumeo. Baba na mume wangu leo hiyo 100,000, hiyo shilingi 2,000, hiyo shilingi 1,000, hata kama yuko na fedha. Yaani haijalishi hata kama ana fedha nyingi, wewe fanya tu. Toa kulingana na uwezo wako. Huna maskini Mungu popo siku mwenyewe umemekimeki.
Siku mume anakwenda kazini, hiyo hela yake aliyokupa, alikupa 5,000 5,000, ukawa na bado 200 200, imefika buku mbili pengine, mwambie ile mume wangu hela nauli nimeamua kukupa mimi. Umepata hapa hizi hizi ambazo unaniwekea tu. Nimeamua tu leo uende kazini na urudi kwa nauli ya kwangu. Chukua nauli hapa 1500. Chukua nauli 800. Ni jambo kubwa zaidi kwa mwanaume. 800 unaweza kuona ni ndogo, 400 unaweza kuona ni ndogo, lakini kwake umefanya kitu kikubwa zaidi, na huyu mwanaume umekwenda kutengeneza kumbukumbu kubwa zaidi. Lakini leo wako wanawake wapo wanakwambia mimi mwanaume hata chumvi, yani nakwambia hata chumvi sinunui. Atanunua yeye, sawa, ni wajibu kwa mwanaume kununua. Lakini tunapozungumzia swala la kujiongeza, kuna hiyo hali ya kujibrand. Lazima ujibrand, mwanaume akuelewe kwamba wewe ni nani, umpe nafasi ya kukufikiria zaidi. Kwa lazima kuwajali waume zenu kama unataka kujibrand. Hii itakusaidia kwa kiasi kikubwa mno katika kuhakikisha kwamba kinakutengenezea mazingira ya kwamba uweze kupendwa na mwenzi wako na aweze kukumbuka. Kwa hiyo ni moja ya vitu vya kimsingi mno ambavyo unapaswa kuweza kuvikumbuka. Kwa swala la kujibrand ni swala la muhimu. Jambo jingine, malengo. Tunapozungumza swala la kujiongeza, lazima unapokuwa uko na mwanaume uwe na malengo. Ni rahisi mno, hata kama mwanaume alikuwa anakupenda vipi, kukubadilikia ni dakika sifuri tu. Kama hauna malengo, akikugundua huna lengo, uko naye kwa maslahi yako binafsi. Inawezekana isiyo kwa maslahi yako binafsi, lakini kuna mazingira ukiyatengeneza hayo, mwanamume atakuona kwamba haupo kwa ajili yake. Unapokuwa uko na mwanaume, jibrand zaidi, kuwa makini na matumizi ya fedha ni moja njia ya kujiongeza. Wanaume wengi tayari wameshatengeneza kumbukumbu kwamba wanawake wa siku hizi wanapenda sana fedha, wanapenda sana kuhongwa. Usiwe sehemu ya wanawake. Sisemi kwamba ukiwa na shida usimwambie, sisemi kwamba usimwombe fedha, lakini isiwe too much. Omba pale panapobidi, na yeye anaona hakuna namna anafanya, halalamiki. Lakini sio kila siku, kila siku unaumwa wewe, kila siku una matatizo wewe, kila siku wazazi wako wana shida wewe. Yaani wewe hakuna hata shida moja ambayo unaweza kuvumilia kila kitu. Mwanaume yani mpaka anajuta, anajiuliza kwamba sasa huyu mtu wakati hayuko na mimi haya yote alikuwa anasaidiwa na nani? Ukimpa nafasi mwanaume ya kujiuliza hayo maswali, tatizo kwenye ndoa yako, tatizo kwenye mahusiano yako, mwanaume anaanza kuhama akili. Kama alikuwa anafikiria zaidi kukupenda, taratibu anaanza kupunguza hisia. Unaweza kuja kuona tu fup. Kwa hiyo alikuwa ananipenda, alikuwa na malengo ya kunioa. Yes, ni kweli, lakini wewe ndio uliyabadilisha hayo mawazo. Ulitegemea afanye nini? Kwa hilo swala la kimsingi, lazima uwe na malengo kwenye fedha. Jiongeze kuhakikisha unamsimamia mwanaume kutimiza malengo yake. Yaani njia ya kuhakikisha unakaa kwenye kumbukumbu wa mwanaume. Unapokuwa kwenye mahusiano naye, hakikisha yupo tofauti. Lazima ukae na mwenzako ujue malengo yake ni yapi. Hana nyumba basi, walau uanze kumchagiza taratibu, aanze kufikiria kuwa na nyumba. Umekutana naye hana biashara yoyote. Kama kina sie, lazima utoe ushauri wako kuanza taratibu kumtengenezea malengo, kumshauri aone umuhimu angalau kuwa na biashara ili angalau kuendana na kasi ya maisha ya sasa. Na si mawazo tu, bali umsimamie. Na wakati mwingine kama una uwezo wa kumwezesha sehemu ya msaada wa kufanikisha jambo fulani, unaweza kufanya japokuwa kwa udogo wake, kama uko na uwezo. La hauna uwezo, si lazima, inatakiwa uweze kupush ili lile lifanyike. Kwa wale ambao ni wenye ndoa, ukishajua yule amepokea mshahara, mwambie, mkumbushe, Mungu najua subiri kutegemea kupokea mshahara, lakini kuna jambo fulani, hebu nilikuwa naomba basi tuwekeze hata bei shilingi ngapi ngapi. Kuna jambo fulani, mumeona fulani kafanikiwa hivi, mumeona fulani kafanikiwa hivi. Si kesho tunategemea kuoana, tutaishi vipi? Hem, tuanze hivi kwanza. Tuanze, unajua mwanaume anatamani zaidi, na ukitaka mwanaume akuamini basi wewe kuwa hivyo. Na ukitaka mwanaume asikuamini hata kama unampenda vipi, basi wewe usio makini na pesa. Imani inaondoka mara moja. Na njia nyepesi pia kumwibia mwanaume ni hiyo. Yaani ukimwaminisha uko Hata kama kitu cha laki ukimwambia 120,000, rahisi zaidi kukuelewa, kwa sababu anafahamu yuko na mtu namna gani. Sababu sisi wanaume jamani tuko busy sana. Yaani muda wakati mwingine kuhangaika tukatafuta viwanja huko tukatafuta sijui nini, wakati mwingine muda hatuna. Kwa wakati mwingine unatamani kuwa na aina ya mtu ambaye anaweza kusimamia hayo mambo. Kwa unapompata kikawaida huyu mwanamke si mtu mwenye kusaulika kwa mwanaume. Kwa hiyo kujiongeza kwako kwenye kusaidia mawazo itakuwa ni moja ya njia ya kujibrand na kumfanya mwanaume muda mwingi zaidi ya kufikiria. Hasa naposikia mtu anazungumza habari za wake, si mke wangu mimi mkorofi, bwana mke wangu mimi, alhamdulillah bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani mwanamke ana heshima na pesa yule, hatari. Yaani nampenda mpaka basi. Sijui yule hata kama na Mungu anamchukua kesho, sijui nampata wapi mwingine kama yule Sobalabi. Ni vitu vya kimsingi mno, lakini jambo jingine muhimu la kujibrand kwa mwanamume ni kwenye tendo. Na huku ndo kuna shida. Ni lazima wanawake muelewe kwamba mpaka nafika stage mwanaume anakuoa, kipaumbele cha kwanza ama sababu ya kwanza yeye kukuoa kwanza ni tendo. Chungu, lakini naomba ingie. Lazima uelewe sababu ya kwanza ya mwanaume kukuoa, sababu ya kwanza ya mwanaume kukuoa kwanza ni tendo. Yaani hilo cha kwanza kabisa. Haya mambo mengine hayo ndio maana tunasema kujiongeza. Tafsiri yake hata asipokuwepo mapenzi yatakwenda, lakini hayataenda vizuri. Haya mambo mengine, lakini cha kwanza tendo. Kwa hiyo ni lazima umakinike, uwe mjanja katika kujiongeza mara zote kwenye swala linalohusiana na mambo ya hisia kwa mwenzi wako, ikiwemo hilo tendo. Kwanza kujiimarisha zaidi, kujipanga kwa chochote wakati wa tendo, lakini kufanya kitu chochote kile ambacho nahisi kinaweza kikamfurahisha mwenzi wako, ikiwemo masuala ya urembo. Wakati mwingine shanga, sijui nini, upo kwenye ndoa, fanya. Yaani ujitahidi, jisumbue kadri uwezavyo, kwa sababu ni sehemu pekee inayoleta utulivu mkubwa zaidi kwa mwanaume. Unapotaka ukaribu wote kwa mwanaume, kwanza hujengwa kwenye tendo huko kwa ambao mpo kwenye ndoa. Cha ajabu wengine ndo kwanza wanaendelea kuwabania waume zao. Namwambia wewe, si nilikuambia jambo fulani hutaki, leo sikupi hapa. Wewe unajua sababu ya kuja hapo wewe? Unajua sababu ya kukuoa? Sababu ya kwanza ni tendo. Kataa, kubali, ndio namba moja. Hiyo ndio namba moja. Sasa fanya mambo yako yote, lakini linapokuja swala la tendo, hakikisha unatengeneza mazingira ya kujiongeza zaidi. Huku ya kujiongeza zaidi. Namaanisha huku kujiongeza kwenye tendo, kuanzia kwenye lugha, communication, yani sexual communication, ambayo hii imegawanyika katika maeneo mawili. Kuna out communication, lakini kuna in communication. Kuna outdoor communication na kuna indoor communication, ambayo haya yote unapaswa kujiongeza zaidi. Tunapozungumzia in na out, namaanisha kwamba kuna yale mawasiliano ya kawaida ambayo unazungumza na mumeo na kupenda na kutamani vitu vingine kama hivyo, hakuna mwanamume mzuri zaidi yako. Lakini kuna sexual communication ambayo haya ni mawasiliano yale ya ndani kabisa ya faragha. Huwezi unashiriki tendo na mumeo uko kimya tu muda wote. Wewe bubu. Wewe bubu. Hicho ambacho nikifanya haukielewi, haukisikii, hakikutachi. Au mwanaume ni watu wa vitendo, anapofanya nataka kujua matokeo. Wanawake jamani, ili pia mpaka aje mzungu. Wanaume ni watu wa vitendo. Anapofanya jambo lazima aone matokeo, aone vitendo vya matokeo alichokifanya. Kwa hiyo mara nyingi zaidi wanawake wengi wamekuwa wakitawaliwa na aibu, na ndio mbaya zaidi. Upo na mumeo kwenye tendo alafu una aibu. Huyu ni mumeo, kumbuka. Sasa hiyo aibu yako inasaidia nini? Cha msingi huko aibu haipo. Tengeneza mazingira mumeo aone action, aone matendo ya kile ambacho anachokifanya. Anatumia nguvu nyingi mno mwenzako kupush. Anatumia nguvu nyingi mno kwenye kukuandaa, maarifa makubwa. Anapokugusa sehemu ikiwa kweli imegusika, unajisikia raha, unajisikia furaha, embo onyesha. Pakupinda wewe pinda, Lakini panapostahili kutoa sauti ya kimahaba, toa sauti nzuri, tamu, laini, yenye ambayo kimsingi itasaidia kutengeneza hamasa kwa mwanaume, itasaidia kumfurahisha mwanaume. Si tu unanyamaza kimya, yani ueleweki mwanzo wa tendo, mwisho unamuumiza kichwa mwanaume, anajiuliza hivi kweli sasa namridhisha simridhishi? Usipige makelele ya wizi, lakini kuna makelele ya kimahaba. Yatoe. Mwenzako amegusa sehemu unahisi kukuna vizuri, umegusika, toa. Usiabane, zungumza. Toa sauti nyororo nzuri ambayo imebanika kabisa, ili msaidie kumtengenezea hamasa aendelee kuifanya ile shughuli. Sehemu amekugusa panastahili na unatamani aendelee, mweleze kimahaba hapo hapo asiachie. Mweleze hapo hapo asiachie ili aendelee. Kwa staili hii mwanaume anapata hamasa na anapata na nguvu ya kuona kumbe kweli sasa mkewe anamfikisha. Kwa hiyo ni moja ya mambo muhimu ambayo wanawake wanapaswa kuweza kuyafahamu. Kwenye tendo ni sehemu kubwa sana. Nimesema haya, kuna mmoja juzi aliniambia, Kasule, kuna mmoja mume anatamani avae shanga na amemwambia, lakini anasema kwamba mimi bana shanga siwezi kuvaa, kwani si anaridhika tu vivi. Kwa hiyo kuridhika vivi, hata na sabuni mwanaume anaweza kuridhika tu. Wanaume msifanye hivi, ni mbaya. Najaribu kutoa hivi ili kuwaonesha uhalisia wanawake kwamba kumwachia tu hivi hivi haitoshi, lazima ujiongeze, kuwe na extra. Kama kuridhika basi haisiraha mara mbili zaidi. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo kimsingi mnapaswa mwanamke kujiongeza. Lakini jambo nyingine kubwa zaidi, kuhakikisha kwamba unajua namna ya kumwandaa mwanaume. Si kuandaliwa tu wewe kila siku akuandae tu wewe, unalalamika uandaliwi, wewe unalalamika mume hawezi kuandaa wakati wewe hujui kumwandaa na hujawahi kumwandaa. Kwa hili nalo ni la kimsingi mno ambalo napaswa kuweza kulifanya kazi. Kwa leo naomba niishie hapa 7:20, karibu dakika 20 leo za extra nimeongeza.
Karibu kwenye Red Carpet ujifunze mengi kuhusu mapenzi, mahusiano, urafiki, uchumba, ndoa na ushauri, namna ya kudumisha mahusiano na kutatua migogoro ya mapenzi kutoka kwa Dr. Sule kwenye Red Carpet.